Kwamba mabadiliko haya kwamba kuna nyavu za mkano zitakatazwa, kwamba kuna majuya yatakatazwa. Mimi niko bungeni na ni kipengele wamekiweka ndani ya bili katika peji 10 20, wamekiweka kipengele cha neno moja pale ndani ya masala mawili haya bila ya kufahamisha. Unajua kila jambo lina kwa utaratibu wake. Walikuja wakaleta wakatia kipengele kikapita hapo. Leo baada ya miaka 5 6 ndio waja kutuonyesha kwamba tulipitisha hapa baada ya miaka 5 6. Ni kweli sheria ikishapita imepita. Na mambo ya bungeni, nafikiri nyinyi mwangalia maruninga. Kuna siku bili itapita bungeni, wabunge walioko bungeni wangapi? Ni 40, ni 50 ama ni 60, takriban katika wabunge 300 na. Sasa haya ndio mambo ambayo serikali
Sasa sisi majukumu yetu kule bungeni ni mangapi? Matatu. La kwanza ni legislation, kutunga sheria. Sasa kama wewe sheria yamuumiza mtu wa kwako, hufai kukubali pale, wafaa uonekane umepinga. Sawa? Sasa ikiwa imepita, haya, wewe hukuona, ulikuwa huko bungeni au uliko popote. Baada ya kufanya hivyo, wafaa ufanye nini kulingana na sheria? Sio kusimama hapa, ni kusimama bungeni kufanya amendment. Sawa? Sasa mimi sahihi nimefanya amendment ya sheria ya 2016 kwa sababu ya umiza watu wangu, mkweli juu ya laharibu mazingira, lafanya hivi, lafanya hivi, lakini sheria zikitungwa hazifai kumgandamiza mwananchi, zafaa kumsaidia mwananchi, si ndio? Sasa ukiona za mgandamiza mtu wako, pengine za kugandamiza wewe mtu wa Lamu, lakini haimgandamizi mtu wa Mombasa. Watu wa Mombasa waweza kupitisha, sio? Lakini